Leo ni siku ya tatu ambapo Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA ipo katika mkutano wa pamoja na Mamlaka ya Usimamizi wa Kodi ya Norway, ambapo lengo la kuwepo hapa ni kufanya majadiliano kuhusiana na mpango kazi wa mwaka 2024-2025 pamoja na kujadili kuhusiana na utekelezaji wa mwaka 2023-2024. Katika mkutano huo, Kaimu Kamishna Mkuu Mamlaka ya Mapato Zanzibar alipata nafasi ya kueleza machache kuhusiana na mkutano huo.
Leo hii tulikuwa na mkutano wa mwaka na wenzetu wa Mamlaka ya Mapato ya Norway. Ni taasisi tunayoshirikiana nayo ambayo inaijengea uwezo Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Tulianza na workshop juzi kwa ajili ya kuwajengea uwezo viongozi wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Na leo hii kama kawaida ya kila mwaka tulikuwa na mkutano wa mwaka ambao ulikuwa unapitia mipango ya mwaka 2023 23 24, lakini halikadhalika na mipango ambayo tumeshaianza mwaka 2024 2025. Ni matarajio yetu kwamba tutatekeleza mipango hiyo, tutaendelea kushirikiana nao katika kuijengea uwezo Mamlaka ya Mapato Zanzibar ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Sambamba na hayo, naye mkurugenzi idara ya utafiti na mipango alieleza yafuatayo.
Katika mwaka 2019, katika juhudi za kujiimarisha katika usimamizi wa mapato kupitia ubalozi wa Norway wa Dar es Salaam, tuliingia makubaliano ya kujengewa uwezo na mamlaka ya mapato ya Norway katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza linahusiana na kuimarisha uwezo wa ukaguzi kwa wakaguzi wetu, lakini eneo la pili linahusu muundo wa taasisi na uendeshaji wake. Eneo la tatu ni katika eneo la miundombinu ya TEHAMA, na eneo la nne ni la utafiti, kuimarisha uwezo wa utafiti wa mamlaka ya mapato Zanzibar.
Naye mkurugenzi wa uhusiano wa kimataifa kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Kodi Norway alikuwa na haya ya kusema.
And today we have a very, very important meeting called the annual meeting between the cooperation between NTA and ZRA.
Leo tulikuwa na mkutano muhimu sana ambao unajulikana kama mkutano wa mwaka baina ya ZRA na NTA.
The cooperation between ZRA and NTA has now been for several years.
Mahusiano haya baina ya ZRA na NTA yamekuwa ni ya miaka mingi.
My first visit here was in fact January 2020.
Mkutano wangu wa mwanzo nilioshiriki ulikuwa ni Januari 2020.
But then, we had the COVID, so we have a little bit pause, and then we start up again, and we have now really cooperated for the last 2 or 3 years.
Tulisitisha kidogo kwa muda, lakini kwa sasa tumeanza tena mashirikiano kwa miaka miwili mpaka mitatu. Siku zote nilikuwa nikisema mashirikiano haya yana lengo la kuijengea uwezo ZRA, lakini pia nilikuwa nikisema sisi NTA tumekuwa tukijifunza mambo mengi sana kupitia ZRA.
I always say that the cooperation between ZRA and NTA is, yes, it's about capacity building of ZRA, but I always also say that NTA is learning as much.
Hata wataalamu wetu wanasema kwamba ZRA inafanya kazi nzuri katika maeneo mbalimbali na tunajifunza vitu vingi.
It's very important also for us, the feedback, and we're learning a lot.
Nikiripoti kutoka hoteli ya Madinatul Bahar, ni mimi Abdushakur Ramadhan Simai, ZRA Online TV.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.